Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mi na Rebecca tunakuja tena na mada nyingine nzuri ambayo inahusu watoto. Tutaangalia jinsi makuzi yanavyoweza kuaffect maisha ya watoto, yaani jinsi mtoto anavyokuwa, anavyolelewa mpaka akawa mtu mzima, anaweza kuwa affected vipi.
Mm.
Inaweza kuwa akawa affected positively or negatively or yeah.
Mm. Negatively. Mm.
Kwa hiyo tuangalie hata sisi ambao tunalea watoto, na ile kulea mtoto sio lazima umemzaa wewe au kuishi na mtoto.
Mm.
Unaweza kukuta mtoto kokote, tunaongelea mtoto kokote anakoishi, kokote kule.
Kokote. Mm.
Na tukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawakuta watoto alafu vikawa mold, au unaweza ukakuta hivi, tuseme kwa urahisi, tulivyolelewa mimi na wewe ni outcome, yani tulivyo leo sasa hivi ni outcome ya makuzi, okay?
Mm. Yes. Mm. Tulivyo sasa hivi ni outcome ya makuzi. Mm. Au malezi.
Yeah, au malezi, true, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakuta mwingine alilelewa tofauti, lakini akafika sehemu maybe akachange.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nafikiri kwa sisi, kwa vile tunaongelea sana mambo ya Mungu, ni kwamba ni Mungu anayeweza kuchange watoto wetu, kwa sababu hata kwenye Biblia tukiangalia ni Isaiah 54 mstari wa 13 unasema hivi, ngoja ni usome quickly.
Mm. Mm. Mm.
Unasema hivi, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sasa kama watoto wetu hawafundishwi na Bwana, wanafundishwa na nani?
Mm.
Au wanafundishwa na nini? Au wanalearn nini? Kwa sababu hebu fikiria, kuna wale watoto ambao wamekuwa kidogo wakatoka wakapelekwa boarding,
Mm. Mm.
au wakatoka wakaenda wakasomea kwa baba mkubwa, baba mdogo, ndugu, bibi, babu, nini, yaani sehemu tofauti. Tunajua huko wanalearn nini?
Na sasa hapo Joy umekuja, mi nadhani uko kwenye kufundishwa na Bwana nako kunategemea wewe mzazi, na ndio maana mi ngoja niulete mstari wangu, kwa sababu hiyo ni sehemu pati ya pili.
Yeah.
Pati ya kwanza sisi wenyewe tuna nani yetu ya kuplay. Ukienda kusoma Zaburi ya 127 ule mstari wa 4 na wa 5 unasema hivi: kama mshale mikononi mwa mshujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hata hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Huu mstari watu wengi tunapenda kuutumia ni hivi: tunajua mtu ambaye ana mshale huwa anakuwaga na podo, podo lake ndo anaweka mishale ile mingine.
Mm.
Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia hivi, heri yule mtu ambaye ana nani, yaani watoto ni kama ule mshale. Sasa kwa hiyo mimi napokuwa na mtoto wangu, mtoto wangu ni mshale, ina maana mwenye mshale si ndio anarusha anapotaka, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mzazi, my nani yangu ni kurusha mshale, kurusha mshale ambapo mimi nataka ule mshale uende.
Mm-hmm. Uende.
However, kwa sababu tunaishi duniani, panakuwa na vitu vingine vinavyochangia kama hivyo ulivyotoa mfano Joy, watoto wanaenda shule, watoto wanaenda kucheza nje, wana marafiki, wanaangalia ma TV, wanafanya nini, social media, hivi vitu vyote vinawafinyanga.
Mm. Yeah.
Sasa hapo ndipo penye kuja kufundishwa na Bwana, na hawezi akafundishwa na Bwana kama mimi niliyeshika mshale simfundishi, eh? Ndio.
Na unakuta nini Rebecca, hapo kwenye kufundisha hapo, naweza nikasema bado tunamshukuru Mungu sana kupata opportunity ya kutoka nje ya Afrika tukaja tukaona kwamba huku wanalea vipi watoto.
Mm, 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 mm,
Umeona?
yeah, mm,
Ndio kama ile tulikuwa tunaongea tukasema watoto bwana, kwa nyumbani ni stick tu, yaani ni sheria, tunaweza kasema tunalelewa kisheria sheria, kimkanda mkanda sana kwa fimbo.
mm. Kwa fimbo wala sio nini, ni fimbo inatembea. Yaani mi nakumbuka zamani tulivyokuwa wadogo, ukiambiwa nenda ukalete fimbo afu ukaleta fimbo mbaya, kwanza unachapwa na ile ile mbaya, alafu unatumwa unaambiwa ukalete kama nane, alafu zote hizi zinakuishia kwenye mwili wako. Kwa kule nyumbani ni fimbo, lakini huku Ulaya ni nini?
Yeah,
Reward.
reward.
Kila kitu mtoto anachofanya, hey, go and get me something. Oh, well done you, thank you, thank you, thank you, you're a good boy, you're a good girl. Kitu ambacho sisi I don't remember.
Hata kitu kama sio kizuri anaambia well done.
I, well done, good, good.
La, of you.
I'm very proud of you. Yeah, very well done my daughter.
Mm-hmm.
Sasa sisi wengine mpaka tumekuwa, hujawahi kumsikia baba yako au mama yako akikwambia well done.
Exactly. Well done.
Yaani kwanza ukija shuleni umekuja na ripoti, baba nimekuwa watatu. Kwani ukuwa wa kwanza? Mimi nilikuwaga wa kwanza siku zote. Na wazazi walikuwa na fix.
Yeah.
Kila mtu alikuwa wa kwanza. Je, nani alikuwa wa mwisho? Baba wa nani alikuwa wa mwisho? Kwa hiyo mm,
Lakini the thing is, unaona sasa eh?
Kama mtoto hawezi kufundishwa na Mungu, unakuta tumeangalia sasa pande zote mbili. Kwa nyumbani ni fimbo, kuna madhara yake, na kwa huku nako ni good girl, good boy, na kwenyewe pana madhara yake. Umeona?
Tena unamkuta mzazi anamwambia mtoto wake, "Please come, please stop, stop, please, please, I will give you time out." And you're like, wow, yani bongo pa, mtu akikupiga tu jicho. Sio wale wa zamani, sio wa sasa hivi.
Sio sasa hivi, wa sasa hivi watoto wetu, mimi kama hata tuko kanisani, labda mtoto akafanya, alikuwa wakati mdogo mdogo anafanya kitu cha ajabu, nageuka nampiga jicho, yani na kumwambia stop.
Sio sasa hivi.
Nikigeuka kumwangalia yeye ndo anakuuliza what, tena anafanya na eh, eh, what, anakwambia what, why, eh, eh.
Why are you like, why are you looking, nani mtoto wangu aliwahi kuniambiaje? "Why are you looking with evil eyes?" Evil.
Umeona? Sasa unabaki tu unashangaa kwamba yani wewe tukitoka kwa hiyo ukifika nyumbani inakuwa imekuwa nini, a bit of too late. Lakini sasa point ni kwamba tukiangalia makuzi, makuzi yana impact kubwa sana kwenye future ya mtoto.
Kubwa sana.
Unajua kuna vitu ambavyo tuweze kusema tu labda hawa wana psychology, yeah? Sijui tuseme ni wana saikolojia, vitu vichache. Kuna vitu vingi wanavyo believe kwamba, kwa mfano labda niwe nakuuliza alafu wewe useme Rebecca, kwamba kama mtoto akiishi hivyo kama kwa criticism, kama ambavyo sisi nyumbani kila kitu naambia kwa nini hivi, yani ukiwa Afrika ukiwa nani unakuwa na tension tense, yani unakuta kuna wazazi ambao hawakupi chance wa kukwambia kwamba nimefanya good, yani kwa kwamba hata mzazi akwambia this is good, unashtuka kwamba good ndio bado bad ndio good, umeelewa?
Yaani unakuwa hivi, unakuwa tense, yani mtoto moyo, encouragement.
Kwa sababu kila kitu ni kwa nini, kwa nini, kwa nini haikuwa hivi?
Yaani wazazi wamekuwa wanajeshi wa watoto wao.
Exactly. Na naweza nikasema maybe kwa zama zetu za sasa hivi kidogo hata Afrika imekuwa sio sana, kwa sababu hata mashuleni nafikiri kuna baadhi ya shule ambazo nasikia wanakataliwa walimu sasa hivi kunini kuchukua
Mm-hmm. Kidogo imekuwa sio sana. Lakini sasa ndio na wenyewe wanarudi huku ambapo tatizo lipo, kwa sababu hapa Uingereza, kwa sababu ya hiyo. Hata juzi nilikuwa naongea na mtu kanisani, alikuwa amekuja yeye kutoka Nigeria, anataka kufundisha hapa, alikuwa mwalimu Nigeria, kwa hiyo anataka kufundisha nini? Sekondari. Mi moyoni sekondari ndugu yangu, yaani sekondari za huku ukienda, wanafunzi wenyewe wanachagua wanataka wafundishe au wasifundishwe, wanaweza wakageuza wote viti nyuma. Yaani walimu wengi mara nyingi katika mwezi lazima kuna siku amelia mara moja au mara mbili. Yeye ndo analia mwalimu kwamba what can I do with these kids? Kwa nini? Kwa sababu hamna any, watoto hawapati any consequence kwa action yoyote wanayofanya. They do what they want, when they want, how they want, kwa sababu hamna nini stick. Na ndio maana ni muhimu sana kuzungumza kwamba inatakiwa balance stick and carrots.
ni balance.
Stick and carrots need to be used by parents. Unamreward mtoto kwa mema, unamcondemn kwa mabaya. Sasa Joy alikuwa anasema anataka kuread, eh? Kuna kitu ambacho tumekiona kimetuvutia. Hem, read hiyo ya kwanza, mimi nitasema jibu.
Ah, mi nafikiri hiyo nani kwamba if a child live with criticism, criticism ni kama ile ndio akiwa na kukosolewa all the time,
Eh, yeah. Kukosolewa, yani mtoto akiwa tu maisha yake yote anakosolewa kosolewa tu, hakuna nani. Wanasema kwamba mtoto atajifunza yani kuwa na kujihukumu, anakuwa mtu wa kujihukumu kila wakati, kujilaumu.
kujihukumu au kujilaumu.
Ehe, anakuwa mm,
Yeah, ni kujilaumu zaidi kwamba sio kwa nini nilifanya sio kwa nini nilifanya hivyo. Alafu kuna ile tuongelee kikubwa ambacho hata kwenye Biblia kinatajwa mara nyingi kwamba mtoto anapokuwa anaishi kwenye fear, kwenye hofu all the time.
mm, mm, yeah,
Kwenye fear inasema he will learn to be apprehensive.
mm,
Lakini sasa sijui hiyo apprehensive tuifafanue vipi Kiswahili, hmm?
mm. Yaani ni kama, lakini kama mkiangalia kwa mfano mimi binafsi nikiangalia malezi yetu, yani hata mimi nikiendaga sehemu ambayo pana watu wa aina nyingine ambao ni wa mataifa mbalimbali, watakwambia wewe Mtanzania eh.
Lakini najua kuna
Ah, mimi sijaona Watanzania wengi hapa. Kwa sababu gani?
mm.
Hata mahali tulipo hatuna voice compared na watu wengine. Kwa sababu gani? Wengi hatuna confidence ya kusema I can do this or I am this, kwa sababu wazazi wengi hata shuleni mtu anakwambia wewe huwezi bwana, ah, we nini, au ukisema kitu jaza. Yaani mimi nakumbuka wazazi wangu na wasema sio katika
Yaani kuna ile kuna ile kitu ambayo unakuwa ulishakuwa umezoea kukosolewa, kuambiwa wait, wait, wait.
umekuwa mm-hmm.
Kwa hiyo hata tukifika huku ambako unatakiwa upite useme I can do this, Unaona, ngoja niwache.
We, yeah. Yeah. Unaona, ah, ngoja niwaache wafanye, alafu unajikuta kwamba nini kitu kingine ambacho nitaka kukisema, yani kwa mfano kama sisi kwa mfano mamangu ni kitu najua nilijifunza kitu moja. Kuna mtu alinifundisha kitu kizuri sana, akaniambia yeye aliwahi kumkosoa mama yake kwa malezi wakati alikuwa hajazaa. Mama yake akamwambia, "Listen, usinikosoe kwa malezi niliyokulea wewe, this is what I knew." Kwa hiyo knowledge ni muhimu, kwa sababu what we are doing is what we know.
Yeah.
Huwezi ukafanya kitu ambacho ukijui. Kwa kama mimi nililelewa hivyo na mimi unless na mimi nione kuna malezi mengine tofauti. Ni kwa mfano mimi nasema siku zote nilipofika Uingereza, kwa nashangaa unamkuta kitoto kidogo kinauliza, "Mom, where are we going?" "We are going to grandma." "Which bus are we going with?" "We are going with." Yani mtu anamjibu maswali hata 50. Sisi kwetu sasa ukianza tu, mimi nakumbuka tulikuwa tunaambiwa tu twende wapi, utajua huko huko, yani
Yaani ni kwamba ambacho mimi nimejifunza Rebecca, kwamba where do we normally go wrong, especially sisi watu weusi au watu tuseme watu wa Afrika much ambao tumekuwa Afrika tukalelewa Afrika.
yeah.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho hatujui, tunafikiria kwamba watoto wakiwa wadogo they know nothing au hawana feelings au nothing is, yani hawajifunzi chochote, kwamba mtoto especially akiwa haongei, mtoto akiwa haongei, unakuta mzazi unaweza ukawa unatukana, unaongea maneno ya kipuzi, labda unakuta sorry, labda ni mzazi, baba na mama mnagombana mbele ya mtoto mdogo.
Hawana feeling. Mm. Yeah, na chochote nachomwambia is fine.
Unaona, yule mtoto ni kweli katika time hiyo anaweza kawa hawezi kuongea, yeah?
Lakini anaona, anajifunza.
Ndio hiki kitu tunachojifunza kwamba mtoto anaweza kawa 2 months, 3 months, 4 months. Huoni mtoto mdogo sana, hata awe one month, akisikia sauti anafanya hivi, nini kinachomshtua?
Ananyamaza.
Akisikia unagomba, kama unamgombeza yeye, atastuka kwamba kuna nini. Hawezi kukujibu, hawezi kuongea, lakini atafanya. Yani juzi tu, juzi, hii ni mfano hai kabisa, juzi kuacha jana, juzi kama siku 2 kuacha jana, nilikuwa nimeenda saluni. Nilipokuwa nimeenda saluni, nika feel so bad, maskini huyo msichana aliyekuwa ananitengeneza nywele alikuwa yuko na mtoto mdogo amemweka kwenye bagi. Sasa huyo mtoto, unajua kuna ile darasani nafikiri kuna kipindi walishatuma ka clip kakusema mtoto akilia hivi labda kuna shida hii nini nini nini. Sasa akawa amemweka mtoto yeye kwa vile anataka kutengeneza pesa, mi namsikia mtoto ameanza mtoto ana complain, yeah? Mimi tatizo ni moja kwamba I can't take, yani mtoto anapokuwa hayuko, yeah, kama inani affect, I don't like.
Mtoto akiwa analia comfortable.
Kwa hiyo nikamwambia no problem, nenda kamwangalie. Unajua amefika kwa mtoto amemwambiaje? Stop! Yani ila ukali. Mtoto mdogo kweli akastop, lakini mi nimegeuka makusudi, amestop mtoto kwa hofu.
Kwa hofu.
Baadaye nikajua hapa pana shida. Kwanza number one thing I felt so bad kwamba mtoto ni mdogo sana, yule msichana ameondoka naye, na maana hana mtu wa kumsaidia, hajaweza kusema kwamba labda ningekaa tu nyumbani, ameona niende kazini. Kwa hiyo mtoto amewekwa kule pembeni, hamuoni mamake, amekaa tu mtoto amezubani kama hana cha kunini cha kufanya kwenye bagi tu.
Cha kufanya.
Ndio mama mtu anaona ni mtoto, lakini mtoto anaona kama amekuwa left out. Unaona, alivyomwambia ile stop stop, mtoto kama akastuka, akakaa kimya kidogo, akarudi. Alivyorudi tena tumekaa, mtoto amekaa kimya, baadaye nakaanza tena nikamwambia umemchenji kwa sababu umeshakuwa muda, mimi nimeshakaa hapa karibu anawa sijakuona kama. Mwisho akaniangalia, alivyoniangalia nikamwambia listen my sis, nikamwambia najua unatafuta pesa, hmm? Lakini angalia usije ukatafuta pesa ukamneglect mtoto, unaona, kwa sababu hivi vitu, yeah, is very bad kwamba you are doing kwa sababu you are doing, you don't have any choice.
Ukamharibu mtoto.
Basi akaniangalia kwa huruma sana kwamba how do you, nataka niulize kabisa kama how do you know? Nikamwambia I know because I'm a woman, yeah? Sisi Mungu ametupa nguvu za kulea watoto hata katika difficult nini situation. Ninajua kabisa kwamba ungekuwa na yani, if you had your way ungeamua kusema ufanyie hii saluni nyumbani kwako, lakini the fact kwamba umeamua kuja huku, usimneglect mtoto.
Situation.
Yes, money is good, utapata pesa kumwangalia, lakini most of the time wewe unamcheki.
Na vitu vingi wanasema wa nani wa nini wa ma psychologist wanasema vitu vingi, kuna ile Kuna nature na kunurture mtoto. Umeona eh? Nature ni pamoja na yale mazingira ambayo tunamweka mtoto na nurture. Hivi vyote vinategemea, vikichangia, vikicombine together, ndio mtu anakuja to become who they are wakati wakiwa wakubwa. Sasa basi tunazungumza hicho, ndio tumesema kwanza katika yote haya kwamba sisi wazazi tunayo hiyo responsibility ya kuhakikisha the way ambavyo tunawalea watoto wetu. Ndio maana neno la Mungu linasema tuwalee katika njia ya Bwana. Amen. Na mtoto hataiacha. Lakini vile vile Mungu anayo na yeye ana mkono wake, yani Mungu anao mkono. Lakini sasa huo mkono tunaufanyaje kama sisi wazazi hatumjui Mungu? Ndipo hapa sasa tunapokuja kwamba na sisi tunatakiwa tujifunze, na ndio vitu kama hivi unakuta vinatukumbusha. Ndio nakumbuka Joy, nilishare na wewe nikakwambia Jumatano sisi palikuwa na hiyo mafundisho ya Waefeso 6 pale inaposema watoto watiini wazazi wenu, na nyinyi wazazi msiwachokoze watoto. Unajua kwa nini Mungu amesema hivyo? Kwa sababu watoto kuwachokoza watoto, wazazi mnawasababishia laana. Kwa sababu pale point ilikuwa hivi, watoto mkiwatii wazazi wenu, hii ndio amri kuu ninawapeni, ambayo inasababisha nini? Muishi maisha mazuri.
Marefu.
Sasa kuna wazazi wanawachokoza watoto, watoto wana retaliate. Akiretaliate hakuheshimu, hakufanyia anayotakiwa kufanyiwa na Mungu. Kwa hiyo mtoto anapata laana, lakini wewe kumbe ndio uliomchokoza. Kwa hiyo Mungu akija anapiga nani? Baba na mtoto au mama na mtoto, kwa sababu umemsababisha yule, si ndio? Maana tumeambiwa usikwaze, anayekwazika na anayekwaza wote wakosaji mbele za Mungu. Kwa hiyo ni point ni kwamba na sisi wazazi tuna responsibility kuhakikisha mazingira tunayowapa. Na kingine ambacho watoto maana tuliwaruhusu watoto kanisani waongee, wakawa wanasema hivi, kwa nini wazazi wengi hasa sisi, maana wote ni Waafrika sisi, wakasema mbona wazazi wetu wengi wa Kiafrika wenyewe wanajiona kwamba ndio wanajua kila kitu, hawatupi nani ya kuongea. Umeona?
Mm.
Na hii ni kweli jamani, wenzetu wazungu wanasikilizaga watoto wao sana. Anamwambia so where do you want to go today? Mtoto anatoa option, twende huku, twende huku, alafu baba anaangalia akina afford akina. Sasa ukiangalia, ndio maana kanisani nilipenda ile conversation kwa sababu mwishoni wa ile Waefeso wanasema hivi, kama vile Mungu anavyotufanyia sisi, kwa sababu Mungu anasemaje kwenye Isaya 1:18? Njoni tusemezane. Mungu akwambii tu, yeye atakuwa anakwambia tu nenda kushoto, geuka.
Yaani Rebecca, nikitaka kukuambia kwa hapo labda ninavyowaza mimi wakati unaongea, number one, kwa sisi ambao bado tunarudi Afrika, mostly ni culture imetufanya tulee watoto the way tunawalea, ndio namba moja.
Mm, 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 mm. Culture, yes. Mm, mm. Ndio maana nimekwambia Joy, ndio maana mwanzoni, sorry, nimekwambia hivi ni what we know na what you know is your culture.
Yeah,
What you know is what your parents walichokifanya kwako.
exactly.
What you know is what you have seen mwenyewe kwa macho yako.
Lakini yeah, lakini sasa ukiangalia sasa kitu ambacho ndio tunatakiwa kwamba tuwe tufunguke akili zaidi when it comes to we and God is different.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Most of the time ni watoto ndio tunakwenda kwake Mungu ambaye ni Baba kumwambia Mungu naomba hiki, Mungu nataka hiki.
Mm-hmm. Mm.
Kwa nini in real life haturuhusu watoto ndio kwa wanakuja kutuambia, hata tukifuatilia huo mfano kwamba mtoto akija akakwambia hivi.
No, lakini hata Mungu anatuambia, lakini Mungu anavyotuambia, maana Mungu anatuambia kwenye neno lako usiibe, usiue, usifanye hivi, usifanye hivi na tunafanya. Lakini Mungu anapotuambia anatuambia kwa upendo kwanza. Pili, hata nani zake.
Yani acha kabla hujafika kwenye hiyo point Rebecca, point inayoisema ni hivi, ulikuwa umeongelea ile kwamba umeshangaa wazungu wenyewe wanaweza wakamsikiliza mtoto akamuuliza what do you want us to do?
Eh, mm, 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 sana. Mm.
Yani mtoto ndo anaweza akapanga, oh mami, I would like to go to mi kuna kipindi mi kuna kipindi Melissa kwa ananiambia kwenda kwenye sehemu ambazo kwa kusema ukweli nature, ile culture yangu sasa ikawa na take over.
Ehe, to the zoo. Mm, mm,
Naona mbona naenda ku waste time.
mm,
Yaani kwa kweli kabisa niseme na Mungu anisaidie na anifundishe kwamba kama kuna vitu ambavyo mimi huwa nakuwa nachoka ni mtoto aniambie, especially twende kwenye hivi vitu vya kitoto tunaenda kuangalia kama kwenye sijui nini.
mm.
Juzi juzi tu hapa kama 2 weeks ago, sijui one week ago, tumekwenda akatuambia anataka kwenda arcade. Unajua hizi arcade kwenye michezo ambao ni michezo ambavyo yani mi naona kama anapoteza nini time, lakini wao ndio wanafurahia.
Arcade, yeah. Mm, mm, mm,
Sasa nilikuwa nasema hivi kwamba sisi ambavyo kila kitu ambacho Mungu ametupa sisi na sisi ni watoto kwa Mungu, lakini sisi hatutaki kufata mara ingine kama Mungu alivyofanya.
mm. Kwa Mungu. Mm,
Unajua Mungu ametufanyia hivi, hajatukatalia kwenda kuongea naye.
Mm.
Whatever we go and ask, yeye ndo anajua the best.
Mm.
Kwa hiyo hata kama ni mzazi, rather than kuwa rude na kumwambia tena sitaki nikusikia unaomba hicho kitu in a bad way, Mungu ndiyo anaweza akaamua kunyamaza kwenye certain things.
Mm. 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 Kuwa aggressive. Mm. Mm.
Why? Kwa sababu mi naamini kwamba anavyotupa yeye ni the best, kwa sababu anasema hivi kwenye neno lake, anasema hivi, yeye anatuwazia mema siku zote.
Mm. Mema.
Okay, kwa hiyo ukienda leo nikaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hiki, naomba hiki, yeye atanipa the best.
Mm. Mm.
Lakini ukimsikiliza Mungu, ambapo ndio hapo wengi tunakuwa mtihani sasa. Ukiamua kusema kama pointi moja ambayo tuliongea kwenye episode nyingine kwamba ukataka kumsikia Mungu anakuambia ufanye kitu gani, Mungu atakwambia. Tena ukitaka Mungu akujibu, atakujibu kabisa kwamba Joy, sijakupa hiki sasa hivi kwa sababu is not time. Kama ambavyo wewe ulimwomba Mungu ukamwambia Mungu niponye, akakwambia no kwa kipindi hicho.
Mm. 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 Mm.
Hakusema kwamba sintakuponya completely, lakini ni is up to you maybe to go back again.
Mm.
Ukiamua kufanya ile mazoezi yako tena, stop simu, sijui stop media, stop nini, yeah, you never know atakwambia nini anataka, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu nani ni mwaminifu.
Mm. Mm. Mwaminifu ni baba yetu, yani ni baba kabisa.
Umeona? Kwa hiyo yeah.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukiangalia watoto wanakuwa kwenye mazingira ambayo unakuta kama hapa nilikuwa nasoma hii moja inasema kama mtoto akiwa ameishi kwenye piti ile kila saa anahurumiwa hurumiwa na hurumiwa hurumiwa, eh?
Mm.
Baadaye ana learn ku feel sorry for himself. Kila wakati anakuwa anategemea mtu amuhurumie.
Mm.
Na mimi naweza
Amuru. Na ndio hiyo nilikuwa naongea na nani, unajua nilikuwa naongea hivi, nimeongea na nani jana? Na baba Kina nadhani mume wangu, samahani, nimemuita jina lake. Na mume wangu jana tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunamuongelea nani? Kuna mtu tumemuongelea kwamba nikamwambia hivi wakati nilivyoenda kwenye teaching tulijifunza kitu kimoja, kwa sababu kwenye teaching kuna topic ambayo mnafundishwa disability, mental disability na physical disability, na pointi mojawapo ni kwamba disability nyingi, na ukiangalia kweli nyumbani ndivyo tunavyofanya, tunawafanya watu wawe disable, hawawezi kufanya kitu. Yaani ni sisi ndio tunamwambia "Ah, nitakufanyia." Ni kama mimi mfano mzuri, nilivyojifungua watoto wangu wawili wa kwanza nilijifungua Tanzania. Ukijifungua ni kama ugonjwa ujue, umelala kitandani, unaletewa miuji imewekwa masiagi, yaani lile nani moja la siagi linaisha siku 2. Ukitoka mtoto kabebwa, ukienda chooni unafuatwa, unaenda kuogeshwa maji ya moto hapa ukitoka hospitalini wewe peke yako. Yaani ni kwamba tunawafanya watu wawe na nini, na tunawawezesha kuendelea kuwa disabled. That's what I'm trying to say. Kwa hiyo ina maana the way tunavyomlea mtoto kama hivyo unavyosema kwamba awe piti, na yeye anakuwa vile vile kwamba this is what I'm waiting for, lakini ukamuencourage ndio mwambia you can do this, it doesn't matter how you are. Dunia inaweza ikakwambia uweze, lakini wewe unaweza, mtoto ataweza.
yeah.
Eh?
Na kuna ile sasa ambayo mi nimeiona, naweza nikasema hivi, labda sio kugeneralize, lakini mostly watoto ambao wengi wanakuwa huku chini chini huku, yani wa mwisho mwisho au wa mwisho, normally huwa wanalelewa na wazazi wakati wazazi wameshakuwa wameshachoka.
Mm. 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 Yeah. Mm. Wameshachoka choka. Mm. Mm. Ni kama mi nipate mtoto sasa hivi nitakuwa na eneo wa kumwangalia mtoto ni mwanangu, umeona?
Hiyo kama kwa kwetu
Sipati mtoto. Mm. Na mjukuu.
naturally. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuja naturally.
Mm.
Kwa hiyo yule mtoto ana learn sasa kwamba chochote ninachomwambia mama au ninachomwambia baba, they have to feel, yani wana feel sorry kwa mtoto kwamba ah, maskini huyu jamani usaidiwe, hebu fanye hivi nini, unaona?
Mm. Ah, huyo mdogo mwacheni, mnamuonea. Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo unapomlea hivyo mtoto anakuwa na anakuwa kweli, kila akifika sehemu anataka kuhurumiwa.
Mm. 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 Na ndio maana unawakuta watu wengi wakiolewa na ukioa ukiolewa na mtoto wa mwisho we utacheza sindimba.
Tuna cancel that in Jesus name. Umeona? Kwa sababu usicheke, kwa sababu wako wa kwanza na wa mwisho ndio wanakuwa na,
Mm. Na mimi mwenyewe na mtoto wangu wa mwisho no mwana nakataa hiyo haita apply kwa mtoto wangu, na wewe mtoto wako haita apply, tunai cancel.
ndio maana nakwambia cancel in Jesus name. Yeah,
Lakini pointi ni kwamba tunatakiwa, na think ndio hivyo tunavyosema kwamba ni malezi.
ndio hivyo tunavyosema ni malezi.
Ukimlea kama mtoto wa mwisho, ehe, ukimlea kama mtoto wa mwisho
Yeah. Na naturally unakuta kuna vitu ambavyo vinatokea tu. Kwa hiyo mtoto wa mwisho ni mtoto ambaye anakuta vitu vingi anaweza asivijue kwa sababu wazazi walishalea huko, wameshachoka.
mm,
Inafika sehemu ambako wazazi sasa wanaacha kama watoto, wanaanza kuleana watoto kwa watoto.
eh,
Umeelewa?
Yes, unaweza kukuta mtoto wa kwanza ndio anaambiwa amlee mdogo wake.
Of which Yeah, of which sisi baba na mama tena ndio alitupangiaga kabisa, wakatugawa mpaka ndani, nani mtoto wake nani, nani mtoto wake nani.
Hata sisi tulikuwa na hiyo.
Unaona? Yeah.
Sisi tulikuwa na mapacha, mi na mdogo wangu, mmoja pacha mmoja, mwingine pacha mwingine.
Umeona? Lakini sasa unakuja kukuta hawa watoto sio kosa lao, wanakuwa wamemiss ile kitu ambacho wangekinini. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kweli last borns wanaweza kuwa na something yao, na kuna kitu ambacho pia kingine kiko kwa watoto hata wanavyolelewa wakiwa watoto wa moja wa moja. Mimi na mtoto mmoja tu, I can see certain things ambazo sizipendi na nakuwa namuomba Mungu amsaidie, kwa sababu kwanza mtoto wangu ana believe everything ni cha kwake, yaani ana believe kitu kikiwa ndani ya nyumba, hata kama yeye labda amekula for example kitu, hakumbuki kwamba kimebaki kwa watu wengine, eh?
Kwa sababu yuko peke yake.
Kama akirudi akakikuta bila kukuuliza kwamba oh, labda kwa nini ukula, labda mwenyewe ulikuwa umejifungia unasubiri ngoja time ifike, atakichukua tena ale.
Kitu ambacho sasa mimi ambaye na watoto watatu, wakati watoto wangu wanakuwa, ilikuwa kwamba wewe kabla hujapakua waulize wenzio. Wao wenyewe wameshazoea kwamba kabla sijapakua anyone eating, kabla hajapakua ili ajue kwamba anakula achukue kiasi gani.
Umeona? Yeah.
Umeona kitu ambacho mtoto ambaye analelewa peke yake inakuwa ni ngumu kidogo.
Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana na yenyewe bado inabidi tumwombe Mungu pia atupe wisdom. Wisdom ndio pamoja na kumchanganya na watu wengine. Ndio maana mimi napenda sana marafiki au ndugu ambao wanakuwa na watoto nampeleka huko, lakini ukimpeleka tu kamwacha bila kuambia utarudi na kesi, kwa sababu kwanza kule anaweza akamshangaa, kwa sababu akifika hajui ile ya kusema kwamba wait, labda unaanza na mdogo ndo apewe au unaanza na mkubwa, yeye hajui.
Unampeleka.
Yeye ana believe kwamba kitu kikiwekwa anataka awe wa kwanza.
Hajui.
Jamani, wanakasirika, eh? Lakini ndio unakuta kwamba ndio life ambayo ipo humu, kitu kikiwekwa ndani ni cha kwake.
Amekulia.
Kwa hiyo kweli ni makuzi ambayo tunakuwa nayo yanakuwa na impact.
Na ndio hivyo, ndio maana hapo sasa, ndio maana tulizungumza kwamba mzazi na wewe you have responsibility kurectify hivyo vitu ambavyo unaviona kama hivyo Joy anavyosema hapendi, anajaribu kumrekebisha mtoto wake, kumfundisha kwamba uwe unawajali na wengine, uangalie wengine kwanza. Lakini katika ile nani Joy, kuna vitu nimevipenda ambavyo vinaweza kuwa ni very positive ambavyo tunaweza tukajifunza. Cha kwanza inasema hivi: if a child live with encouragement, ambayo wengi labda tunaweza kuwa tumekuwa sisi wenyewe hatujawahi kuwa encouraged. Anasema he learns to be confident, na ni kweli aisee, watoto wa hapa wako confident.
Yeah.
Maanake siku za mwanzo ukifika Ulaya, kama hujawahi kufika ukaona watoto utasema "Ah, hii kitoto kina umri gani?" Kama kikali kinakuangalia machoni, kinakuambia kitu, alafu anakuvuta anakwambia twende huku, lazima uende, ingawa hawezi kuongea.
Na kinakuuliza swali.
Lakini kuna nyingine inasema if a child live with tolerance he learns to be patient.
Yeah.
Yani ina maana unavyomtolerate mtoto wako vitu makosa yake unavyolearn na yeye analearn kwa patient.
Yeah.
Anasema if he learns to be appreciative a child will live with acceptance. Umeona, watu wengi hatujikubali, ndio maana unamkuta mtu anaanza kukwambia mimi hivi mimi vile, kwa sababu jinsi alivyolelewa alikuwa ajiona anajikubali. Joy, endelea na hizo chache mpaka tuzimalize hizi nzuri. Anasema if a child learn to with the acceptance he learns to love. Mimi nimeipenda hiyo. Yaani ukimaccept mtoto ukawa unamaccept for who they are, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa mtoto gani wewe? Umefanya na babako, ndio maana uko kama babako, ndio maana uko kama shangazi yako. Kila saa ina maana ile ni kama unamkataa mtoto, mtoto hata learn ku love, lakini unavyomwambia, unavyomuaccept for who he is or she is, anajua anajifunza kupenda. Nyingine Joy.
Inasema if a child live with approval he learn to like himself, na ni kweli. Unajua kuna wale watoto ambao kabla hajatoka na sijui nguo sipe, unamwambia no, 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 mbona umependeza, eh? Mbona una look good?
Au
Usipomwambia, usipomuencourage, akifika nje akaambiwa mi nakumbuka kipindi, kuna kipindi wakati kimelisa kinakuwa, unakumbuka kilivyokuwa kichubby, eh? Alikuwa mnene. Of course mi naweza nikasema ni genes, although lazima tujaribu kunini kujipunguza the way tunavyoweza, lakini kuna time ambayo unakuta uwezi. Kwa hiyo siku nakumbuka ameenda shule akarudi akaniambia mami, sijui nani nani ameniambia I'm too big.
Mtu
Nikamwambia go and tell them your mom is big, your grandmom is big, your granddad is big. Mwambie sisi kwetu all of us are big. Kwa hiyo don't worry, okay? Is genes. We are that and say you are happy the way you are. Unajua ikampa confidence. Kwa hiyo ni kweli amekuja
Kabisa. Na kingine tena, Tena Joy umesema hivyo especially kwa watoto wetu weusi ambao tunaishi Uingereza mnaosikiliza. Mi nakumbuka mtoto wangu kuna wakati mdogo, kwa sababu Kai ameanza nursery akiwa na 1 year. Kwa wakati anafika 2 years, 3 years bado yuko anaenda nursery, na yeye alikuwa anaenda toka asubuhi mpaka jioni, ni kama nursery walikuwa anamlea. Umeona? Kwa hiyo yeye akalearn kwamba na shule na sisi tulipokaa enzi hizo hapa kwetu palikuwa hamna Waswahili, she was the only black child. Kwa hiyo akiangalia vile wenzake viblondi vyeupe nini nini, anasema, "Why am I not blonde? Why am I not white?" Umenielewa? Kwa hiyo ikabidi sasa tumpige shule, na unajua mtoto wangu ni darker than me, na kuna wakati mwingine anakuja na kwa sababu mimi jinsi nilivyo na hivi ni kwa sababu tu ni mzee huu, nilikuwaga very light nikienda shuleni, watu wengi walikuwa na believe I'm mixed race, eh?
Yeah. Yeah, ulikuwa mweupe sana.
Kwa hiyo wanamwambia yeye, anajiuliza, Why do I look like dad? Why did I take my dad's skin color and not your color?" You understand? But now kwa sababu ya nani ambayo tumeendelea kumfundisha, hamna kitu Kai anapenda kama ngozi yake.
Umeona?
Anakwambia ni black is beauty. Umeona? Kwa hiyo kweli tukimfanya mtu aweze kuapprove, they will start liking themselves the way God alivyowaumba.
Na mimi nimeipenda hii nyingine, Rebecca, inayosema if a child lives with sharing he learns about generosity.
Ehe.
Umeelewa?
Yes.
Mimi naweza nikasema sisi tulifundishwa sana kuhusu sharing. Umeona? Yaani ilikuwa hata kikiwa ni kitumbua kimebaki kimoja, basi tuambia hebu mgawie mwenzio au gawana na fulani.
Mgawie mwenzio, unanuna lakini inabidi ukikata.
Umeona? Huko tulikokuwa tumekulia, tulikokuwa tumekua, tulikuwa tunaletewa maziwa nyumbani. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho mama alikuwa anaweza akachukua pint ya maziwa akasema nyie mtakunywa wewe na wewe gawaneni. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa tuna learn sharing. Kwa hiyo unajikuta mtu hata ukija kukua, ndio maana mimi naweza nikasema mimi kwa kusema ukweli hainisumbui kama nina something kutoa, yaani hainisumbui kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa namuona mamangu akuwa mtoaji mpaka sasa tena inakuwa nini kama too much.
Kutoa. Na mama yako sasa nahisi amezaliwa katika wengi na yeye vile vile.
Na yeye naye kazaliwa kule, na kweli, na ukiangalia ukoo ndio kama wa hivyo ile ukoo kusema kwamba huyu toa mpe huyu, huyu toa mpe huyu, huyu mchukue huyu fanye, yani it's a normal thing. Kwa hiyo ni kweli hivi tunavyoviangalia tunavyoviongelea ni real life, lakini sasa kwenye hayo ambayo tumeyaona ni negative, hapo ndipo tunapotakiwa kuwaombea watoto wetu, kwa sababu maybe tuliwalea kipindi cha ujinga, kipindi ambacho hatumjui Mungu, au labda wewe ulikuwa unamjua Mungu, lakini mtoto amelelewa sehemu tofauti ambako walikuwa wanafanya vitu vya tofauti.
Yaani kuna vitu vimemcorrupt.
Yeah, exactly.
Yeah, amekuwa corrupted, yes. Ndio hapo sasa tunapokuja kwenye swala la maombi, na tena kama tunavyorudia, najua mi najua hii tulishawahi kusema, labda kuna mwingine ndio mara yake ya kwanza kusikia. Kwa hiyo tuna kikundi, tuko wengi, yani sasa hivi tunaweza kwa siku tunaweza tukazidi 20 au 22, 23 kila Alhamisi huwa tunakutana kwa pamoja, na huwa sio kwamba eti ni mtu mmoja, yani watu mbalimbali katika group, na sengine tunaita watumishi wanakuja wanatufundisha jinsi ya kuombea watoto wetu, na kweli tunaona kuna big mabadiliko katika watoto, kwa sababu ni kweli tusipomshirikisha Mungu kuna vitu vina nanii.
Yeah, kuna changes.
Na mimi naamini kabisa hata mama yangu, kuna siku mama nilikuwa Tanzania, ni Alhamisi tunaomba, nikawa nimeweka kwenye speaker na mama akawa anasikia, akasema after siku ile ilikuwa ni kuombea watoto, ushike tumbo lako. Naona mamangu kashika tumbo anaombea watoto wake, ndo sisi hapo. Alipomaliza akasema, najisikia mwepesi. Unajua nini? Yaani kuna kitu ambacho sisi kama wamama, especially wamama tunawazungumzia kwamba kuna kitu Mungu ametuwekea kwamba hawa watoto tuwaangalie, tuwatunze, waende mbele kuliko sisi tulipofika. Unajua, hamna mzazi ambaye anataka kama mimi nimeishia form 4 mtoto wangu aishie la saba, unaelewa eh? Yaani you want mtoto wako kama mimi nimeishia form 4 afike chuo kikuu, kama mimi nilikuwa na degree moja mtoto wangu anagiwe na degree tatu, ndio hayo. Lakini atayafanyaje? Mimi ndio mrusha mishale, ni kwa uweza wa Mungu. Neno la Mungu linatuambia si kwa uweza wala kwa nguvu, ila kwa Roho wake. Ndio maana tunataka kuwa encourage kwa kweli hata kama huwezi kujiunga kwenye kipindi chetu, sio kwamba tunakipigia debe, ya tafuta muda ambapo utakuwa tu unaombea watoto wako, ili Mungu kwanza akufundishe wewe jinsi ya kuwalea, pili awafundishe na wao kama ule mstari Joy aliosoma, si ndio?
Na Rebeka, mbali na kusema kwamba kuwaombea watoto ili upate wisdom ya kuwafundisha. Imagine sasa hivi labda watoto wetu wameshakuwa wengi, watoto wametoka, wako university, wanajilea peke yao. Kwa hiyo unakuta labda na wenyewe maskini wako huko hawajamjua Mungu bado. Kwa hiyo bado ni wewe mama, hakuna sehemu ya kupumzika ya kusema kwamba utakaa urelax kwamba nini, kwa sababu kibaki kimtokea kule Bado wewe utakuumiza, unayeumia ni wewe.
Yeah. Unayeumia ni wewe. Na Amen.
Kwa hiyo kikubwa jamani,
Na nimependa kweli sana, nimeipenda sana nani yako kwa sababu mi nakumbuka hata wewe alisha kukuta. Hata kama umeolewa, ukipata tatizo kwenye ndoa pale mwanzoni mwanzoni, mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Si mama. Mama si ndio anaumia? Kwa hiyo ina maana kweli wewe kama mama haikupendezi.
yes.
Mimi mwenyewe na mtoto wangu mtoto wangu ambaye yani ukisikia amepata shida kwenye mahusiano yake, hey, yeah, yeah, yeah. Tumbo lote la uzazi linauma. Umeona, mpaka nadhani siku hizi mtoto
Yaani hiyo ni normal. Kuna connection, kuna connection kubwa sana ya mama na mtoto.
huyu mtoto anaanza ku mm, na mtoto mm.
Hatukatai baba ni muhimu,
Na babake ukimwambia anasema ah, hiyo ndio nani hiyo kawaida we
ni muhimu, lakini wao wamepewa nini? Wamepewa moyo mgumu sometimes.
eh, eh,
Wako wa baba ambao wako wamepewa roho ngumu kwamba wanaweza wakawa wanaumia, lakini wanaumilia ndani.
wanaumilia ndani.
Lakini mtu wa kwanza wa kuweza hata kutafuta solution, na nimejifunza kitu kimoja kwamba mara nyingi hata wababa wanakuwa hawajui hata how to talk to their children.
Ehe. Mm,
Hata kama ni kitu ambacho anatakiwa ongea na mtoto wako, anaweza asikupe maneno ya busara kama ambayo mama anaweza akakupa. Umeelewa?
mm, mm,
Na mara chache Mungu anavyofanya siku hizi ninachoona, unakuta unless kama kwenye family Mungu amegawa kwamba mwanaume ndo anakuwa kama na akili ya umama na mwanamke ndo anakuwa kama, ambao mara nyingine ndo unakuta vitu vina collide. Ila all in all, ukijua we ni mzazi, whether ni wa kiume ni wa kike, please ombea watoto wetu.
mm, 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 mm.
Kama mstari uliousoma wa Isaiah 54:13 unasema watoto wetu wote watafundishwa na Bwana, na wakifundishwa na Bwana hapatakuwa na kasheshe.
Watoto wako mm, mm. Wafundishwe na Bwana mm,
Umeona?
kabisa mm, sana
Kwa hiyo Mungu awabariki. Tujue kwamba ni mambo mengi hatujasoma yote au hatujaongelea yote, lakini kuna impact kubwa sana ya jinsi mtoto ambavyo anaweza akakua na akaja akawa mtu, kwa sababu anavyokuwa kutoka chini ndivyo atakavyoenda kuyapeleka kwenye nyumba yake.
mm, mm. Umenikumbusha umeniku
Ukikuta kama ni mwanamme ambaye labda ana tusemeje, labda anapiga piga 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 in one way or the other, labda atakuwa alishamwona baba mtu anampiga mama, okay?
mm, ameona mm, mm,
Kwa hiyo yeye akafikiria that's how things goes. Umeona?
mm, mm,
Haya, unaweza ukakuta kama ni mwanamke anapiga kelele maneno maneno maneno, unaongea unalaani unalaani, kumbe ulitakiwa ukae kimya, upeleke maombi yako kwa nani?
mm.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu
Sasa unakuta kulaani unalaani mwenyewe, kukimbia kwa Mungu unaenda kuomba mwenyewe. Sasa kweli what are you doing?
mm,
Unakuta hufanyi kitu kwa sababu umemwomba Mungu, Mungu saidia watoto wangu, alafu wamekuudhi, unalaani, unafuta everything that you prayed for.
mm. Kwa hiyo nayo mm, mm.
Umeona? Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie.
Joy, umenikumbusha kitu kimoja, umenikumbusha kabla hatujamaliza, umenikumbusha kwamba kweli ulivyosema kwamba yani yale makuzi ya watoto ndio matokeo, na nakumbuka ilikuwa ni kama kichekesho, lakini inaweza ikatusaidia. Walikuwa wanasema kuna mdada, yani kilikuwa kama kivideo, mdada analea watoto wake, mama mkwe anajaribu kumkosoa, akamwambia "Ai, naomba wala usinikosoe, we mtoto wako uliomlea muone tabia zake." You understand kwamba yule mume sasa. Kwa hiyo ni kweli kwamba zile tabia hata mimi nazoziona za mume wangu nisizozipenda au za mimi mwenyewe mume wangu anazoziona asizozipenda zimetokana na nini? Na malezi na makuzi ambayo nimetokea huko.
Na mara nyingine tukiongea hivi sio kama tunataka kublame wazazi.
Kwa hiyo Mungu mm, kokote mm,
Makuzi yanaweza kuwa kokote, anaweza akawa anakuwa kwenye mtaa, kwa hiyo akaona kuna wengine hao ambao unasemaga watoto wa nini wa mtaani, sio wa mtaani mtaani.
yeah.
Kama tuchukulie mtoto ambaye amekulia Manzese, eh?
Mm, mm.
Ukikulia Manzese, mimi nakumbuka kuna kipindi
Tabia zao zinakuwa za Manzese Manzese kweli.
mamangu fulani alikuwa anaishi Manzese, nikikwambia maneno niliyokuwa nayasikia na watu hawalali mpaka saa 6 usiku, wako tena dirishani kwako hapo,
Ah, sio saa 6. Mi mjomba wangu si anakaa Manzese, yule mjomba wangu alikujaga hapa anakwambia pale kwenye dirisha yake pale wanakaa mpaka asubuhi wanapiga stori kwenye nyuma ya dirisha.
eh. Umeona? Yani ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo unakuta labda mama anaweza akawa analea mtoto wake au angelea mtoto wake vizuri, lakini kutokana na yeye hayupo, ameenda kazini, huku mtaani ni makuzi yale, mtoto anaona nini?
Mm, mm. Ni makuzi mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuja unakuta mtu mwingine
Na ndio maana Joy, nakumbuka kwenye maombi fulani, tena ni wewe uliraise hiyo point, wewe ndio uliraise hiyo point katika maombi ya watoto, ukasema tumwombe Mungu kwamba vile vitu vibaya watoto wetu wanavyoona wanavyojifunza huko nje wasivikumbuke, yaani wasivitake kwamba wakavifanya hivi ndivyo wanavyotakiwa niwe, yaani kiingilie huku kitokee huku.
mm, kabisa, yeah.
Na yale mema ambayo anafundishwa na wazazi na anafundishwa na mtu yoyote anayemfundisha, kama ni mchungaji, kama mwalimu wa Sunday school, kama ni chochote ambacho anakiona ni kizuri, ndicho ambacho akiweke kwenye moyo wake.
Kabisa. Kikae kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, kwa sisi sasa ambao ni wazazi, na kama wewe ni mzazi na Mungu amekupa chance ya kulea watoto wako, hebu jaribu kuweka environment yako ya nyumba iwe nzuri, eh?
Mm. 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 Mm-hmm.
Sio tatizo limetokea unaanza kutukana kuanzia mtoto mpaka baba yake. Sasa yule mtoto unamfundisha nini?
Mm.
Au una ugomvi na baba mtu, unagombana, unatukana nani yani unamtukana nani labda mume au mume unamtukana mke mbele ya watoto, mnafundisha nini watoto?
Unaupeleka kwa mtoto.
Kwa hiyo ina maana
Mi nakwambia juu ya afadhali hiyo, mimi nimekuwa mitaani huko, unamsikia mtu, wewe tabia yako mbaya kama ya babako. What is that?
umeona eh? Kwa hiyo kwanza unamuingizia mtoto kitu ambacho naye aje afanye kile kile, na ndio maana ukiona mara nyingine unapiga kelele sana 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 sana, mwanza kumwomba Mungu kwamba nilichokuwa nakiona au nilichokuwa nasikia au nilicho observe huko nje ndicho kimekukaa.
Eh. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ni vizuri sana kumwomba Mungu atupe hekima ya kujua tuna solve matatizo vipi.
Mm.
Hata kama tatizo lipo kweli, hatukatai, unalisolve vipi?
Mm. Mm. Mm.
Je, umeangalia ukaona kuna mtoto pale? Je, umeangalia ukajua kuna watoto nje ambao watakusikia? Kwa sababu huko mtaani ndo nakuta watu wanagombana ndani, matusi yote yanayotukana wa ndani, wa nje ndio wanajifunza.
Mm.
Umeshaona?
Mhm.
Yeah.
Mm.
Na nilivyokuja nchini ndo nikajifunza kwamba watu wana learn kwa different hizi sense ambazo ametupa Mungu ndio zinamsaidia mtu kulearn.
Mm.
Kuna mwingine akisikia tu, ambao mimi nasemaga yule ni genius, anaweza asikione kitu akafundishwa tu akaambiwa. Kama tulikuwa tuna kipofu mmoja darasani alikuwa anaitwa John. Jamani, John alikuwa yani, hapo ndio nilishangaa unani uumbaji wa Mungu. John alikuwa akisikia tu mwalimu anasoma hivi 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 hivi, anaongea, imekaa, hahitaji kuandikiwa, hahitaji kufanya nini.
Kisha krem. Mm.
Tuseme kama mchungaji Ananja akisoma kitu kimekaa, atakumbuka mpaka kilivyoandikwa mpaka nini hivyo.
Mm. Mm. Wanasema ni picture, ana picture brain.
Ye huyu ana picture brain, lakini kuna mwingine sasa nilijifunza kwamba anataka kusoma kwa kuona, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Visual.
Wanaita visual learning, yani lazima aone.
Exactly.
Yes, yes.
Sasa niambie, huwezi kujua mtoto ambaye unaye ni visual learning au ni wa kusikia au ni both.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukakuta ambayo una display ndani ndio unamuingizia, na the way ambavyo unaona kwamba you're not happy maybe in society or in your family, una predict, inakuwa kama una predict maisha hivyo hivyo ya mtoto wako pia.
Mm. Mm. Unamuingizia. Mm.
Kwa nini?
Una prophesy.
Kwa sababu si unakuwa unayafanya hayo na yanamuingia.
Mm.
Hebu tumuombe Mungu na tuangalie sana tunavyovifanya, especially mbele ya watoto wanaokua, tusije tukawaingizia laana au balaa ambazo zimetukuta sisi.
Mm. Mm. Yes.
Na ndio maana tunapokuwa tunaomba kwenye kikundi chetu sisi hiyo Thursday, tunamwomba Mungu atukumbushe tunavunja hizi laana, tunavunja hizi tabia ambazo kwa nguvu zetu hatuziwezi kuziacha, kwa sababu kuna vitu, hata kuna andiko linasema it's not by power, it's not by might, by the spirit.
Mm. Mm. Hatuwezi. Mm. By the Spirit of
Kwa hiyo ni Roho wa Mungu tu anaweza kutusaidia. Hebu tumuombe Mungu leo afundishe watoto wetu na aendelee kutufundisha na sisi, na zaidi atufundishe kutupa nguvu ya kuombea watoto wetu.
Na tufundishe na sisi na atupe hekima. Mm.
Mungu atubariki na Mungu awabariki, na msiache kusubscribe, kushare, kulike na pia kuweka comment.
Amen. Share.
Mungu awabariki.
Nawapenda wote.
Amen.